Mheshimiwa Rais, vile vile katika ujenzi huu tumetoa ajira zaidi ya 30,176. Kwa maana zingine ambazo kwa sababu kwa maana kipande cha kwanza cha pili kimeshafikia mwisho, kuna baadhi ya wafanyakazi wameshapunguzwa, lakini kwa maana kwa ujumla wake tumetoa ajira kwa kiasi. Na katika ajira hizi Mheshimiwa Rais, umelipwa mishahara kwa maana ya wafanyakazi bilioni 358.4. Hizi Mheshimiwa Rais maana yake zimeenda kwa wafanyakazi wa Tanzania ambao walikuwa wanafanya katika mradi wetu au wanaendelea kufanya kazi katika mradi wetu. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kazi ambazo ni indirect au kazi ambazo sio za moja kwa moja, kwa sababu wakandarasi wenyewe wanaajiri watu wao, lakini supplier kwa maana zabuni na wenyewe wanaajiri watu. Tumetoa ajira zaidi ya 150,000. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulitumika kuhakikisha unategemea wataalamu wenye ujuzi na weledi wa hali ya juu wa kutekeleza mradi wetu. Mheshimiwa Rais, katika kusaini mkataba wetu tulikuwa tuna makubaliano kwamba wafanyakazi 80% watoke, kwa maana wafanyakazi wa kawaida watoke nchini, lakini 20% watoke, 80% wawe wa kigeni na 20% wawe wa Kitanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, ninapozungumza ni kwamba 49% ni Watanzania, na ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais hakijivunia sana katika nchi yetu. Hata mkandarasi alikuwa anashangaa kwamba nchi nyingi walizopita zaidi wamezidi ni 15%, lakini sasa hapo kwetu ni 50% ya mainjinia wetu na fundi mchundo ndio walikuwa wanasimamia mradi, na hii Mheshimiwa Rais inapeleka ujuzi mkubwa sana. Lakini kwa maana ya wafanyakazi wote, 92% ya wafanyakazi wote walikuwa ni Watanzania. Na Mheshimiwa Rais, ni jambo zuri sana kwetu kwa TRC.